Imesemwa kwamba hakuna kitu kinachoonyesha tabia na roho ya mtu zaidi ya mawasiliano yao. Iwe ni barua, mitandao ya kijamii, anwani, machapisho, simu, zina njia ya kufichua sisi ni nani na kile tunachotaka maishani. Inanikumbusha msichana mdogo ambaye aliandika barua hii kwa Rais Gerald Ford huko nyuma katika miaka ya 1970. Mpendwa Bwana Ford, mama na baba wanapata siku ya mama na siku ya baba, kwa hiyo kwa nini sisi hatuwezi kuwa na siku ya watoto? Tafadhali turuhusu tuwe na siku ya watoto. Wako mwaminifu Stazi. Rais Ford, ninavyoelewa, alihifadhi barua hiyo kama mojawapo ya barua zake anazozipenda zaidi wakati wote. Sasa leo tunafungua barua inayoitwa Waraka wa Pili wa Yohana. Sasa ni ujumbe mfupi tu kwa mwanamke asiyejulikana na watoto wake. Ingawa jina lake halijawekwa, hakuna shaka kwamba Yohana mtume ndiye mwandishi. Kwa kweli, mistari 8 kati ya 13 katika kadi hii ndogo hapa ni sawa kabisa na mistari inayopatikana katika 1 Yohana. Wakati huu Yohana ana umri wa takriban miaka 90 anapoandika ujumbe huu, na hilo linanishangaza sana. Katika umri huo bado anaandika ili kuwahamasisha watu wengine. Kweli hii inaonyesha tabia na roho ya Yohana kwa kiasi kikubwa. Sasa barua inaanza hapa kwenye mstari wa kwanza na maneno haya: mzee kwa mama mteule na watoto wake. Yohana haanzi na kitu rasmi kama vile, unajua, Yohana mtume au hata Yohana mtume wa mwisho aliye hai. Angeweza kufanya hivyo, lakini kwa kweli hajajaribu kutumia mamlaka yake ya kitume. Yeye kwa kweli ameridhika na kujulikana kama mzee, na hilo lilikuwa jina la upendo ambalo kanisa kwa ujumla lilimpa. Sasa huyu mama mteule ni nani? Wengine wanaamini kwamba jina hilo ni sitiari kwa ajili ya kanisa, aidha kanisa la ulimwengu mzima au kanisa moja maalum la eneo fulani. Lakini ngoja nikuambie wapendwa, kanisa halijawahi kuitwa wala kuchukuliwa kama mama wa waumini katika Agano Jipya. Kanisa halizai waumini. Ni Mungu tu anayefanya hivyo. Waumini hawazaliwi na kanisa wanapojiunga na kanisa au wanapoingia tu kanisani. Waumini ndio kanisa lenyewe. Kwa hiyo wazo la sitiari halifai hapa. Neno mteule ni kivumishi ambacho kinaweza kutafsiriwa kama mwaminifu au bora. Kwa hiyo kwa kweli Yohana anaandika kwa mwanamke Mkristo mwaminifu na mashuhuri. Sasa kwa kuwa Yohana hamtaji mumewe, inawezekana ni mjane. Bila shaka yeye ni mama mlezi. Kwa kweli ana watoto hapa ambao inaonekana wamekuwa. Sasa baada ya kuthibitisha upendo na salamu zilizojaa baraka katika mistari ya kwanza hadi ya tatu, Yohana anaandika sasa katika mstari wa 4, nimefurahi sana kuona baadhi ya watoto wako wanatembea katika kweli. Sasa kwa kusema hapa kwamba alipata baadhi ya watoto wa mama huyu wakifuata kweli ya Injili, basi hiyo inaashiria kwamba baadhi ya watoto wake hawakufuata ama hawakutembea tena katika kweli au hawakuwahi kufanya hivyo. Kwa njia hii ni ukumbusho kwa kila mama na baba Mkristo leo kuhusu baraka ya kuwa na watoto wakubwa wanaotembea na Kristo. Lakini pia si lawama ikiwa watoto hao wakubwa hawafanyi hivyo. Hilo ni kazi ya Mungu. Hakuna mzazi anayeweza kuhakikisha hilo. Lakini ni maombi yetu, sivyo? Maneno ya Yohana hapa yangekuwa kitia moyo kikubwa kwake kwamba mtume alikuwa anafahamu mzigo wake, wale watoto ambao hawakuwa wakitembea na Mungu. Mpendwa, leo ikiwa una watoto au wajukuu ambao wanaishi kwa uaminifu kwa ajili ya Yesu, sisi tunafurahi juu yao. Asante Mungu kwa hilo. Ni baraka iliyoje! Ikiwa una baadhi ya watoto ambao wamepotoka kutoka kwa kweli au ambao hawajapata kamwe kwa kweli imani yao ya baba zao, labda mama yao, wewe kama Mkristo mwaminifu, vema, usikate tamaa.
Endelea kuwaombea. Hawako nje ya kufikiwa na neema ya Mungu. Na hata ingawa unaweza, Mungu hatawapoteza kamwe. Anajua kabisa walipo leo. Sasa basi, pamoja na hayo, Yohana anaandika hapa katika mstari wa 5, na sasa nakuomba mama mpendwa, si kama kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyoipata tangu mwanzo, kwamba tupendane. Sasa Yohana anabadilisha kiwakilishi kuwa wingi kwa kuandika hapa tupendane. Anamjumuisha mwanamke huyu, watoto wake na kanisa lake lote. Yaani, anajua kwamba atashirikisha barua hii na waumini wote katika maisha yake na anataka wote wapendane. Sasa kupendana kunafanana na nini? Basi Yohana anajibu hilo hapa katika mstari wa 6. Na huu ndio upendo, kwamba tuenende kwa amri zake. Kwa maneno mengine, kutembea katika upendo kunahusishwa na kweli ya Mungu. Hivyo kutembea katika upendo ni kutembea katika kweli. Sasa ngoja nikuambie, dunia yetu leo imetenganisha upendo na kweli. Wamepunguza upendo kuwa hisia tu, mvuto au tamaa. Shida ni kwamba ile tamaa inapopungua na hisia zinapokauka, basi na aina hiyo ya upendo pia hupotea. Ufafanuzi wa Mungu kuhusu upendo ni zaidi ya hayo. Sio kitu unachohisi, ni kitu unachochagua, na chaguo hilo linaweza kusababisha hisia. Lakini upendo ni kuchagua kutenda, kutoa, kujitolea na hisia zetu kufuata. Huu ndio upendo wa Yesu. Alichagua kutoa maisha yake kwa ajili yetu, na haikuwa kwa sababu tulikuwa tunavutia kwake. Kwa kweli, Biblia inasema kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Warumi 5:8. Naam, sasa Yohana anaongeza mojawapo ya maonyo anayopenda sana hapa kwa mwanamke huyu mpendwa na familia yake, mstari wa 7. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wale wasiokiri kuja kwake Yesu Kristo katika mwili. Sasa usemi wa Yohana hapa kwamba wamekwenda ulimwenguni unamaanisha kwamba wako nje ya misheni ya kutafuta wafuasi. Kwa hakika lugha hiyo inafanana na ile ya agizo kuu la Bwana kwetu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mathayo 28:19. Je, umewahi kufikiria kwamba Shetani ana watengenezaji wake wa wanafunzi wanaotekeleza agizo lake la kishetani, na mabalozi wake wana shauku kama sisi au hata zaidi? Wakati mwingine naogopa kwamba wao wana shauku zaidi kuliko sisi. Na kutokana na kile Yohana anachotuambia hapa, tayari wamekwenda ulimwenguni, tayari wanafanya kazi, jambo linalomaanisha kwamba tunapaswa kujitahidi zaidi, wapendwa. Hii inanifanya nikumbuke Samuel Clemens anayejulikana zaidi kama Mark Twain, mwandishi maarufu aliyewahi kusema kwamba uongo unaweza kusafiri nusu ya dunia wakati ukweli bado unavaa viatu vyake. Basi hapa kwenye mstari wa 7 Yohana anawataja walimu hawa wa uongo kama tena wapinga Kristo. Ile kiambishi kidogo anti inamaanisha dhidi na pia inaweza kumaanisha badala ya. Kwa hiyo wapinga Kristo wako dhidi ya Kristo, lakini pia wanajaribu kuweka injili ya uongo kuhusu Kristo badala ya injili ya kweli. Sasa Yohana anawaonya huyu mama na watoto wake hapa kwenye mstari wa 8, jilindeni wenyewe ili msipoteze kile tulichokifanyia kazi, bali mpate thawabu kamili. Lazima nikuambie, huu mstari umekuwa mstari wa kunitia moyo kila wakati. Sisi kama Wakristo hatuwezi kupoteza wokovu wetu, lakini inaonekana tunaweza kupoteza thawabu yetu kamili. Sasa sijui kuhusu wewe, lakini mimi sitaki kusimama mbele za Bwana siku moja nikiwa mikono mitupu.
Nataka niweze kuweka thawabu zangu miguuni pake kwa shukrani kwa kile alichoniwezesha kutimiza kwa utukufu wake. Huu mstari unapaswa kututia moyo sote kuendelea kumtumikia Bwana hadi siku tutakapomuona. Sasa basi, kwa hayo Yohana anamaliza barua hii fupi, ujumbe huu mfupi, kwa ahadi ya kuitembelea familia hii siku za usoni. Sasa hatujui kama aliwahi kufika huko. Historia na mapokeo yanakubaliana kwamba Yohana alipokea ufunuo wa mwisho kutoka kwa Mungu, ambao tunauita kitabu cha Ufunuo, katika kisiwa cha Patmo ambako alifukuzwa na atafariki muda mfupi baada ya hapo. Lakini hapa kwenye mstari wa 13, Yohana anaongeza maoni ya mwisho kwamba watoto wa dada mwaminifu wa mwanamke huyu nao wanatuma salamu zao. Hivyo anamaliza kama alivyoanza, kwa ujumbe wa kibinafsi sana. Fikiria kuhusu hili kwa muda. John ndiye mwandishi maarufu. Yeye ni muuzaji bora. Yeye ni kiongozi wa kanisa. Ameandika maandiko yaliyovuviwa zaidi kuliko mtume mwingine yeyote, lakini yeye huchukua muda kuandika ujumbe mdogo kwa mama na watoto wake. Siwezi kufikiria jinsi mama huyu asiye na mwenzi angetiwa moyo kusoma na kusoma tena maandishi madogo ya John. Acha nikuambie, katika barua hii Yohana anajifunua mwenyewe moyo wake. Anaiga tabia ya kimungu na neema. Basi tufanye vivyo hivyo. Unajua, ikiwa ungebaki na miezi michache tu ya kuishi, ungewasiliana na nani au ni nani ambaye ungependa kumtembelea? Je, ungemwandikia nani dokezo dogo? Kweli, swali la kweli ni hili, unangojea nini? Labda unapaswa kufanya kitu kama hicho leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari yetu tena, wapendwa wangu, neema tele ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo mkuu wa Mungu Baba na ushirika mtakatifu wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote daima. Amina.